Makelele mwenyewe. Umalaya wako umesababisha mpenzi wangu Salmini atoroke na kutokomea sehemu pasipojulikana. Hapatikani kwenye simu na wala sijui alipo.
Bahati haijirudii mara mbili. Na kuonya.
Ndiyo, wewe ni malaya.
Nilisha kuonya mara ya kwanza. Sasa kama mchupa asali hachopi mara moja, sasa hii ndio hatima ya kurudia rudia ujinga.
Hii bado haijaisha, Shamimu.
Na haiwezi kuisha mpaka iishe. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Ah, Fatima huyo mtoto wa Kihindi kutoka Bollywood, kutoka Oyster Bay ya huko India, ndani ndani alipozaliwa Shah Rukh Khan pamoja na Amitabh Bachchan. Ah, unajua Fatma, hizo nguo na tabia zako haziendani. Kitu ambacho naweza kukusifia, umebeba mtoto ambaye anatakiwa kupewa jina langu. Kwa ninavyokuangalia usoni, mtoto atakayetokea ni wa kiume pure. Lakini Fatma, you must choose one way. Chagua njia sahihi, mfuate Allah. Unaonaje?
Rashidi, hata nawe pia inatakiwa ubadilike.
Naam.
Sio kuniambia mimi tu kwamba nibadilike, niwe na tabia nzuri. Inapaswa sisi wote tubadilike.
Sio kwa ubaya. Mimi nimekwambia tu ili mradi uwe ndani na tabia za Sheikh Abduli, kwa sababu Sheikh Abduli yule ni sheikh mkubwa, anafahamika sana kwenye kata hii. Nilikuwa nataka na wewe mke mzuri sana wa sheikh ambaye anayejua dini vyema kuanzia kwenye mavazi mpaka muonekano.
Sawa, mimi nitabadilika, lakini na wewe pia inatakiwa ubadilike. Dini ni ya kwetu sote.
Feti, ina maana unikatalia mimi kwa sababu ya huyu mlevi?
Who is this guy?
Sina mahusiano yoyote na Rashidi, bali yupo mwanaume anayetoka moyo wangu.
Feti, Sheikh Abdul hawezi kukuoa na wala hawezi kukufanyia mpango wowote ule, bali ataishia kukuchezea tu.
Hata mimi siwezi kuolewa na wewe, badala yake unapoteza muda wako tu.
Feti, kesho ni siku isiyojulikana. Fikiria kesho yako itakuwaje.
Kesho ni Jumapili, ni sawa na mwezi 18. Haya, ni kesho gani unayozungumzia wewe?
Najua na mimba ya Sheikh Abdul, Lakini Sheikh Abduli si fungu lako Feti. Unachezewa tu na wala hana mpango na wewe Sheikh Abduli.
Haijalishi. Haijalishi ndio au hapana. Tena naomba unisikilize kwa makini. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kumfuata kakangu kuendelea kunizungumzia mimi. Sawa? Nimeshasema sikutaki na sikuhitaji. Kwa nini unaendelea kuning'ang'ania?
Samahani mama, hivi inawezekanaje mtoto wa Kiislamu ni wa kike akabeba mimba mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimba? Mbona kama swali lako silielewi mwanangu. Unamaanisha nini? Wewe una mimba?
Hapana mama, sio mimi, ni dada Fatuma.
Kilichonileta hapa Bitausi sio kingine. Samahani lakini kama nitakuwa nimekuuzi, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimekuja hapa na jambo moja. Anachokifanya Sheikh Abduli kiukweli mimi sijapendezewa nacho, na hata Mwenyezi Mungu sidhani kama kinampendeza. Bitausi, mumeo amefikia hatua ya kutembea na mtoto wangu Fatuma.
Subhanallah.
Bitausi, kilichonileta leo ni kama kilichonileta jana. Taarifa nilizozipata, Sheikh Mfaume anataka kumfungisha ndoa ya mkeka Feti na Sheikh Abduli. Kama kuna uwezekano, nilikuwa naomba ulizuie hili, kwa sababu Sheikh Abduli ni shehe mkubwa, anafahamika hapa pote, na yule Feti bado binti mdogo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba jaribu kulizuia hili swala lisifanyike. Aibu nikipata mimi ni kama umepata wewe. Pia akiaibika Sheikh Abduli ni kama umeaibika wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili swala ulizuie. Sheikh Abduli ni mtu mkubwa, tunamtegemea. Isitoshe ndo anayetuswalisha hata msikitini. Sasa haya mambo anayeyafanya na vitoto vidogo, kwa kweli mimi bado haijaniingia akilini. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu dada yangu, kama kuna uwezekano fanya ufanyavyo ili jambo lisitokee dada yangu. Nakuomba, yani jitahidi.
Fatuma na mimba?
Ndiyo mama.
Ah, wewe unajua hiyo mimba ni ya nani?
Hapana mama, simjui.
Ina maana Sheikh Abduli.
Mama, baba tena?
Amna mwanangu bana. Nimenijia tu neno la mdomoni tena mume wangu nimeamua kumtaja hapa. Twende bwana, atakuwa anatusubiria nyumbani. Tuondoke.
Anti, kwani muda kufuturu tayari?
Hapana, nilikuwa nataka nikapige mswaki.
Mswaki uko wapi?
Ah, namaanisha nilikuwa nataka nikasukutue.
Unasukutua ndani? Anti, haunidanganyi mimi, unamdanganya Mungu wako. Swali la kujiuliza, kwani Mungu anadanganyika?
Sawa anti, lakini naomba usije kumwambia kakao wifi, sawa?
Unaogopa kuchekwa wakati unachekesha au wanakucheka. Naomba kikombe. Naomba. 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 Na usije karudia tena.
Ili tu tulishenzi hili.
Mimi leo nina kikao kidogo na wewe. Nimekuita, nahitaji tuzungumze. Tena tuzungumze kirafiki kabisa ili tuweze kuona namna gani tunajenga pale palipobomoka. Unajua kuna wakati huku kufokeana fokeana mara kwa mara hakuleti maana. Kwa sasa umeshakuwa ni mtu mzima ambao unatakiwa kuwa na misingi yako, ujiendeshe mwenyewe. Lakini kwa kila siku kufokewa mara hivi mara hivi kuna kushushia heshima mpaka kwa Nilham. Kwa sababu kama tukikaa Nilham afokewe, wewe pia ufokewe, unafikiri heshima itakuwa wapi? Kwa sasa wewe umeshakuwa mtu mzima. Inabidi uwe na misingi yako ya kuishi kama mtu mzima, kujiendesha mwenyewe. Mimi leo nina vitu viwili kama sio vitatu vya kukuuliza wewe. Na naomba unijibu kwa ufasaha sana ili tujue tunaweza kurekebisha vipi pale ambapo wewe umeteleza ili tuweze kujenga. Na ndio maana nimekwambia nataka tuzungumze kirafiki. Jambo la kwanza, mimi nahitaji kujua wewe una mpango gani au unafikiria hatima gani kuhusu maisha yako?
Mimi malengo yangu kaka, mimi nataka kuolewa.
Ni vyema, nzuri sana. Na hiyo ni ndoto ya kila mwanamke anayejielewa. Lakini kuna kitu kimoja hapo kwenye kuolewa ama kuoa. Unajua kitu wanawake wasichokijua, sisi wanaume huwa hatuoi kwa kutamani, ila tunaoa kwa kupenda. Na hii ndio sababu kubwa ya kuona wanawake wengi wanazagaa mtaani pasipokuwa na ndoa. Kwa sababu wao wanaamini wakivaa uchi, wakivaa utupu ndio wanaweza kutufanya sisi tukavutiwa na wao. Kitendo ambacho sio cha kweli. Sisi tutaendelea kuwatamani, lakini tutaoa wanawake wanaojistiri na kujielewa, kwa sababu wao ndio waweza kuwa viongozi bora wa familia. Kwa endapo unahitaji kweli ndoa na umedhamiria kuingia kwenye ndoa, lazima ujitathmini. Je, kweli unaweza kuwa kiongozi kwenye ndoa? Unaweza kuilea familia? Huwezi kuwa unaweza kuilea familia ili hali hata kujicontrol, kujiendesha mwenyewe unashindwa. Kwa sababu kama inafikia kipindi unavaa nguo za utupu, ni kwamba wewe sio mlezi mwema. Utafundisha nini familia yako? Utafundisha nini kizazi chako wewe? Bado haitoshi, ili hali bora hawa sawa, umeshindwa kuvaa ni mavazi ndio mnaita mitindo ya kisasa. Una hofu gani ya Mungu kwenye moyo wako? Hakuna ibada hata moja unayotekeleza. Haujui kusali, haujui kufunga, haujui kufanya hata hija. Huna chochote ambacho unakifahamu, hata kusoma Qurani hujui. Wewe kizazi chako utakifundisha nini wewe? Unapaswa kujitathmini na kujua wewe ni nani, unatakiwa kuwa katika engo ipi. Sisi wanaume hatuoi vinavyoelea, na ndio maana asilimia kubwa ya mtaa umejaa wavaa uchi. Ni kwa sababu wanakosa stara, na wanaume tunahitaji kuoa wanawake wenye stara ili kuja kuwafanya viongozi bora kwenye familia, kuwafanya walezi bora katika familia zao. Ambapo katika hiyo engo, mdogo wangu, mimi sikuoni. Sina nia ya kukatisha tamaa, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinaweza kubadilishwa na wewe mwenyewe na si mtu mwingine yeyote. Tutoke huko. Nilitamani kukupa elimu kwa sababu ulikuwa unahitaji ndoa.
Mimi nina kitu kingine nahitaji kuzungumza na wewe. Kuna vitu nahitaji kuvijua kutoka kwako. Ni kweli unahitaji ndoa. Vipi kuhusu mimba uliyokuwa nayo? Na je, ni kweli hiyo mimba ni ya Sheikh Abduli?
Kaka, mimi naomba unisamehe.
Mimi hujanikosea. Na hata kama uliisha nikosea, mimi kwangu hiyo halipo moyoni, ndio maana mpaka sasa upo kwenye nyumba yangu. Na ndio maana harisi ya hichi kikao ni kutaka kujenga tu palipobomoka, na hii ni kwa faida yako, wala sio kwa faida yangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya wewe kuniomba mimi msamaha. Ila kitu ambacho unapaswa kukifanya hapa ni kuzungumza ukweli, ili mimi nijue naweza kukusaidia vipi na naanzia wapi kupitia ukweli wako. Hivyo wewe unapaswa tu kuniambia ukweli. Vipi kuhusu hiyo mimba, na je, ni kweli ni ya Sheikh Abduli? Basi.
Ndiyo kaka.
Allahu Akbar. Sawa. Sasa kuna kitu mimi pia nataka nizungumze na wewe. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukifahamu, ndio unahitaji kuolewa. Lakini kitu pekee ambacho kwanza unatakiwa kujua ni kwamba mwanamke haruhusiwi kuozeshwa akiwa ni mjamzito. Hilo la kwanza. Japo sijui mipango yenu nyinyi ni ipi na huyo mwenye ujauzito. Na jambo lingine, mimi kuna bwana amenifuata na ujio wake ni wa kheri sana inshallah. Nia na dhumuni ni kuja kukuposa, anahitaji kukuoa. Sasa siwezi kuliingilia kati ama kuliongelea zaidi kwa sababu nilikuwa sijui wewe mwenyewe mawazo yako na akili yako yako wapi. Na sasa sijajua kama ushawahi kukutana naye ama hujawahi kukutana naye. Lakini pia nikamueleza uhalisia wa hali yako uliyokuwa nayo. Ila kwa namna ambavyo nimemuona inaonekana bado ana nia ya kukuoa kutokana na hali yoyote uliyokuwa nayo. Sasa mimi sikutaka kukusemea. Nahitaji tu kujua. Vipi wewe una mpango gani kuhusu hilo?
Hapana kaka. Mimi sipo tayari kuolewa na mtu yoyote tofauti na Sheikh Abduli.
Sawa.
Asalamu alaykum.
Sicho kilichonileta. Nimekuja kwa jambo moja tu. Naomba ongea na mke wako. Akae mbali na maisha yangu. Yaani sihitaji aendelee kunifuatilia kwenye maisha yangu.
Ni sawa. Lakini mimi nadhani ingekuwa ni busara sana kama ungeniambia shida ni nini, ili hata ninapotaka kuzungumza naye nijue naanzia wapi na nijue natibu ugonjwa gani.
Nishakwambia, ongea na mke wako. Sitamani kuendelea kuzungumza tena. Yaani akae mbali na maisha yangu. Kwani anatafuta nini? Ni muda wa funga hii. Sihitaji kuharibu funga yangu.
Samahani sana dada yangu. Labda huenda kuna mahali hatujaelewana. Mimi sijapingana na kauli zako, Lakini ombi langu ni moja, nahitaji tu kujua changamoto iko wapi au shida ni nini basi. Lakini ni sawa kama unahisi uko sahihi na sipaswi kuyafahamu hayo, sawa, mimi nitazungumza naye.